Kesho dokta unaondoka?
Nitaondoka leo usiku, alafu nitarudi baada ya siku 2 au 3. Nitapumzika hapa siku 3
Unarudi Dar leo usiku.
Dodoma. Nitarudi Dodoma tena nitakaa hapa siku 3 nipumzike, alafu ndo niendelee na shughuli zangu. Dada yangu, na swali lolote au huna? Mimi na swali moja tu la kuuliza kilo zako, sina zaidi ya swali hilo. Kama una swali niulize, kama huna itakuwa vizuri. Pole.
Kilo sizijui ni ngapi.
Mwisho si ulikuwa na zaidi ya 100.
Kipindi kile naenda kliniki na nilivyojifungua sijapima uzito.
Haujapima sasa hivi kujua zimefikia ngapi?
Eh.
Okay. Na humu mitaani si kuna wale wanapitaga wana mizani wanapima wale, au kuwa hamna sana?
Itabidi tutafute sehemu akapime.
Ningejua kilo zako ningekusaidia kitu cha kufanya ili tatizo ile lisirudi. Sasa sijui utanisaidiaje kama ni leo, kama ni kesho utapata nafasi ya kuniambia. Lakini bado mapema, nafikiri wakati mnarudi nyumbani unaweza ukaona wapi uende kupima.
Tutatafuta sehemu afu tukipima nitakupigia simu.
Sehemu kupima afu utanipigia.
Kwani dokta, yaani linaweza likarudi lenyewe kama lenyewe?
Hilo ndo swali au? Nikwambia niulize swali, kama huna sawa, kama hilo ndo swali niambie nikujibu.
Kwa sababu umeniambia tatizo lisirudi, na maana napona au?
Kwani wewe unataka alirudi, wewe unataka lisirudi?
Ndio.
Si ndio niambie kilo zako nikuelekeze. Nilikwambia nafikiri siku ile wewe na mmeo pale nilikwambia, unajua bwana, ndio sifa ya Mungu kila mtu kumpa akili yake. Maana sio wote akili haziwezi zikafanana. Hichi kipimo cha leo kama bado ni 2% au 3%, lakini mimi kwa uzoefu wangu wa hivi vitu miaka mingi nilikushauri siku ile jaribu kuepuka vyakula vya mafuta na upunguze mafuta. Sasa kuna vitu nikuelekeza,
Mm.
tutaendelea kutoka hapa tulipo. Leo tumesogea kwa asilimia kubwa sana. Maana imeanza kuchora hii, ndio maana huwa mimi na rekodi, imeanza kuchora kwa mbali sana kwenye dakika 4. Haiwezekani ukawa na HIV sekunde moja mstari usipande, haiwezekani. Sasa nikijua uzito wako kuna vitu nitakuelekeza ili kuendelea kusaidia, ili hata siku nyingine nikirudi hapa ukinipimia, akinipigia ije tupime tena.
Mm. Mm.
Kama siku 4 nafikiri nitakuwa tena hapa mjini. Nadhani unaona kipimo kinavyoonyesha. Vipimo hivi ubora wake, uzuri wa kipimo hichi, Na kampuni nchi zile za maana wamechukua hizi kampuni ya hichi kipimo. Hii hata ingekuwa theluthi ya damu, yaani kapunje ka damu, kama ina virus lazima mstari uchore.
Mm.
Sasa hadi sasa hivi tutakwenda dakika 7 8, mstari bado hautopanda. Sasa ukitoka hapa kama una nafasi basi, kama ni hospitali, kama ni pharmacy, kama ni wapi kuna mzani, wewe pima unitumie maelekezo bwana, na kilo kadhaa, basi hilo tu.